Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Jaku Boy, Mwijaku. Mwijaku kama Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram bwana Mwijaku ameweza kupost hapa video nyingi sana za siku ya jana pale kwenye uzinduzi wa Crown FM alipokuwa Alikiba akisherehekea miaka 20 kwenye game la Bongo Flava, lakini pia akawa amezindua kitu chake redio yake ambayo ni Crown FM. Haya bwana, sasa hapa Mwijaku ameposti video nyingi tu ambazo alikuwa akizunguka mle uwanjani akisalimia watu na nini akizungumza, unaona bwana. So na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together muweze kuona vituko vya Mwijaku, unaona bwana. Na hapa anakuwa anawafuata watu, anasema kwamba ila huyo bro ana heshima sana. Unaona ambavyo hajataka kuvimba, akaweka simu pembeni then anakusalimia, ni heshima kubwa sana. Ndio maana anafanikiwa. Wachache sana watakuwa wamegundua hili. By the way, wanamuongelea huyu ni president wa Yanga. President wa Yanga ndo alikuwa anasalimiana na Mwijaku. Haya, Jaku Boy. Kwa hiyo sasa watu wanasema jamaa ako na heshima sana. Baada ya kumuona Mwijaku akaamka kwenda kumsalimia na vitu kama hivyo. Kwa sababu kwamba maadili, maadili, maadili kaka. Ukiwa na maadili na bidii kwenye yale ambayo unayafanya na kuongezea na hofu ya Mwenyezi Mungu, basi kufanikiwa ni lazima. Very proud kwa kiongozi kama huyu kwenye timu yangu. Yakaja akasema kwamba kaka, mimi ni Simba lakini huyu jamaa ni bonge moja la kiongozi. Anasema Mwenyezi Mungu azidi kumuongoza daima. Yakaja akasema kwamba muungwana akisalimiwa hakai mpaka yule mtu aliye msalimia aondoke. Jamani, bonge la mtu mmoja safi sana. Watu wanamsifia sana huyu jamaa wa Yanga. Kwa sababu kwamba unaifahamu video aliyovuja akiwa anaongea na wachezaji wa Berkane na kuuza mipango ya Simba ili ifungwe. Okay, yakaja akasema formula ni moja tu, never shake hands with anyone while sitting. Huyu mwamba anazijua hizi. Yakaja akasema pia kwamba angalia watu wengi walio katika taasisi ya ulinzi ni nadra kukuta akisalimiana na akisalimia au akisalimia lazima asimame. Okay. So ndio hivyo, tuangalie jamani hapo video ambazo Mwijaku kaweza kuposti.
Tayari mwekezaji anaanza kuombwa picha. Mwekezaji anaombwa picha self, watu wanamuomba picha. Sasa hivi hawaombi picha kama msanii, wanaomba picha kama mwekezaji. Mwekezaji, so proud of you. Kila mtu anampongeza Alikiba kwa uwekezaji alioweka. Dada wa watu huyu hajawahi kuumwa UTI, amekuja hapa kumpongeza Alikiba. Pisha njia Mario apite. Namba njia, namba njia hapo. Number space, number space, number space. Oye bro. Namba njia hapo, namba njia, namba njia. Sogea hapo. Unakwenda kuchukua chakula, unaenda kukaa kwenye. Njoo chukua chakula. Mario ingia. Hapana. Nimeomba. Mtu wa maana. Dula yuko Dula anataka kumlaumu Mario hapa, nikamwambia Dula usifanye hivyo.
Omari nimempa mkono hivi kakunja ni mwanzo mwisho.
Hawezi, anajua. Najua. Hawezi usimpe mkono. Hapana, usimpe. Kashika sana, usimpe mkono. Usimpe mkono.
Omari niko hapa, nipe mkono.
Uchawi upo.
Kwamba leo Mwijaku, ujanja ujanja wote ulionao, kuna kipindi utazeeka.
Naam.
Wekeza ili usije kutusumbua uzeeni. Na wengine wote fuateni mfano huo. Lazima kufikiri zaidi ya kile unachokifanya leo. Ona zaidi ya leo, itakusaidia maisha yako yatakwenda sawa sawa. Ni matumaini yangu kwamba sekta zote zitamuunga mkono Kiba. Amekuwa, he is too humble. Ni
Mheshimiwa Alikiba, mtu wa maana kabisa wewe. Umeshakuwa bosi sasa hivi ndugu yangu, tunaanza kula hela zako hizi. Mungu akubariki bosi wangu. Naona tupo na DSTV. Bwana Baraka, mtu wa maana kabisa, japo ananyima kazi atanipa, lakini nipe kazi ndugu yangu nipate hela. Kukuomba siwezi.
Anaitwa Daddy Soul.
Jamani,
Just one. Yeah.
si kwa mfalme.
I just wanna love.
Jamani, hapa kwenu mnacho, njooni, hamna njooni.
Yeah.
Watu wa maana kabisa.
I
Fadhili Rabbi, hadha bislamu alaikum.
baby, I love you.
Assalamu alaikum. Allah.
Yeah.
Nasikia raha. Nasikia raha sana.
Thank you.
Raha sana. Unaona faraja.
You guys enjoy. We go by the name of Viongozi Generation from Tanzania.
Kabisa.
We are very proud to be here.
Kuja ukasubirie nyumbani wote na
Our next song.
Tasubiri simu yako. Engineer huyo. Rais wa Yanga yuko hapa. Mtu wa maana kabisa engineer.
So.
Pisha njia Mario apite. Namba njia, namba njia hapo. Number space, number space, number space. Oye bro. Namba njia hapo, namba njia, namba njia. Sogea hapo. Unakwenda kuchukua chakula, unaenda kukaa kwenye. Njoo chukua chakula. Mario ingia. Hapana. Nimeomba.
Omari kuanzia leo.
Mtu wa maana. Dula yuko Dula anataka kumlaumu Mario hapa, nikamwambia Dula usifanye hivyo.
Omari nimempa mkono hivi, kakunja ni mwanzo mwisho.
Hawezi, anajua. Najua. Hawezi, usimpe mkono. Hapana, usimpe. Sana usimpe mkono. Usimpe mkono.
Omari niko hapa, nipe mkono.
Uchawi upo.